Sasa Kangi Lugola atuambie angalau sababu tatu kwa nini tuendelee kumwamini. Akiwa mbele ya vyombo vya habari vya ndani ya nchi na nje ya nchi, anapewa ripoti na askari mmoja wa airport ambaye anasimamia ulinzi wa mbwa, hasa wale wanaonusa madini na madawa ya kulevya, kwamba airport ya Julius Kambarage Nyerere pale Dar es Salaam wako mbwa wawili tu, na hao mbwa hawakai pale airport masaa 24, nao wanaenda kwa shift kwa sababu wanachoka. Sasa hiyo ndio sababu aliyopewa kwamba kilitokea nini mpaka yale madini yalifika Nairobi na yakarudishwa Tanzania na kupewa pongezi wale askari wa kule. Sasa kinachoendelea katika taifa letu ni kitu gani? Kwa sababu kama taarifa kama hiyo inafanyika mbele ya vyombo vyote vya habari hivyo, tujaribu kupima kuanzia siku ile ni watu wangapi wamejiongeza sasa kujua kwamba kuna mwanya katika taifa letu la Tanzania. Na kitu kingine tujiulize, kabla ya hapo ni dhahabu ngapi, ni madawa ya kulevya yamepita kiasi gani kwenye airport zetu kwa sababu ya udhaifu kama huu?